Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sakata la Diamond pamoja na Zuchu linaendelea vizuri, lakini bwana, familia ya Diamond iliyoko pale 254 nchini Kenya, nazungumzia familia ambayo ya Diamond kabisa, Tanasha pamoja na NJ. Tunakumbuka kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kumposti Naseeb Junior ya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jambo hilo lilimfanya hadi Juma Lokole naye pia kuja kudondosha maneno. Sasa tunaambiwa kwamba kuna namna moja ama nyingine ni kwamba mwanaye Naseeb Junior, unajua sasa hivi anajua kuongea, anaenda shule na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Unaambiwa yaliyo nyuma ya pazia ni kwamba alifurahi kumuona sana, kumuona babake mzazi Diamond Platnumz. Unajua katika comment yoyote ikifuatana na picha ya Naseeb Junior, wengi wanasema kwamba huyu mtoto Diamond alijizaa hapa, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior pengine anaweza kuwa ni mrithi wa baadaye wa Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole aliweza kuposti na alivyoweza kuposti hiyo picha, tunaona maneno yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatamani sana kuwa pamoja na au sio, kuwa pamoja na Tanasha, lakini ndio hivyo mambo hayakwenda vizuri. Lakini sasa tunaambiwa kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, wawili hawa wakaja wakarudiana, kwa sababu kitu ambacho kinawafanya warudiane na kuwa pamoja ni Naseeb Junior, au sio? Naseeb Junior bwana, kwa namna moja ama nyingine huyu ni mtoto halali kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia maskani yake ikiwa pale 254 nchini Kenya. Sasa kwa muda mrefu hajamuona babake, au sio? Na tunaona kama kina Tiffah pamoja na Nillan, tumeona wakiwa wana role katika nyumba ya Mama Dangote. Sometimes tunamuona Diamond akiwa ana role katika nyumba ya Zari kule South Africa. Tunaona kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni gumzo kubwa sana. Sasa unaambiwa kwamba furaha ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu hata familia ilifurahia, kwa sababu waliona ni noma sana kuposti, lakini Juma Lokole ndiye aliyetumwa. Sasa kwa namna moja ama nyingine kuna yaliyojificha nyuma ya pazia, kwa sababu Machi 8, ilikuwa ni Machi 28, yani siku ya mwezi wa tatu tarehe 28, ambapo Diamond alipostiwa na Juma Lokole akiwa pamoja na NJ. Kwa hiyo tunaona pia 5 days ago ambapo aliweza kumposti pia Naseeb Junior akiwa pamoja na mama yake, anakuandika mama na mwana. Sasa maoni yalikuwa kama haya, na mmoja akasema tu ukweli tu Diamond aliacha mwanamke mwenye kila sifa ya kupendwa. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond aliacha Lulu, au sio? Aliacha Lulu, na kwa namna moja ama nyingine hawezi au sio, hawezi kumpata kama Tanasha, kwa sababu alikuwa na kila sifa na kila kitu alikuwa nacho amekamilika. Mwingine sema tatizo mama, mwingine sema mama na dada yake, ikimaanisha kabisa kwamba pengine hawa ndio waliosababisha mpaka Diamond ashindwe kumuoa Tanasha. Pengine labda walitoa comment na kusema kwamba huyu mwanamke kwa namna moja ama nyingine hatufai, kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa vile, na inaonyesha kabisa kwamba wenyewe ndio waliosababisha mpaka mgogoro na ukatokea mpaka Tanasha kuweza kuondoka. Mwingine sema Tanasha alisema Mondi hana shida, ila mamake na dada ni Waswahili mno. Hii inafanya kabisa hata mtoto ashindwe kumuona babake, lakini ndio hivyo. Mwingine anasema kwamba wewe ndio unajua vizuri. Haya, mwingine anasema kwamba ukiona hivyo ana kasoro, hakuna kisicho na kasoro. Haya bwana. Mwingine anasema nampenda sana udada kwa jinsi anavyomlea mwanae, au sio, ana mbwembwe kabisa. Kwamba anamlea katika misingi ya dini, au sio, anamfundisha vitu vingi sana. Na kiukweli wengine wanasema kwamba pesa hana, lakini kwa kweli yuko vizuri. Haya, mwingine anasema kwamba mashallah nawapenda hawanaga mbwembwe. Mwingine anasema leo kakumbuka hijabu mama mdogo ama wa mkopi and paste Bizari hasa the Netflix queen, kwamba eti anamkopi Zari. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine anasema usikubali, okay. Mondi kajizaa hapa, au sio? Mondi kajizaa, lakini kingine haya, mwingine sema we mnafiki leo unamkubali wakati ulimsemaga vibaya. Kwa Namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa hamsemi vizuri kipindi cha nyuma. Haya, mwingine anasema kwamba I love this baby so much. Mwingine au sio, akaja akasema mtoto hajataka wanafiki kabisa, DNA ya nini? Au sio, DNA ya nini? Kwa hiyo tunaona sasa hivi NJ ameshakuwa mkubwa sasa hivi, anatambua huyu mama huyu baba, na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba NJ yuko mbioni kurudi kwa baba yake, au sio? Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba baba yake mambo hayajakaa vizuri, manake ni kwamba baba mtu bado mambo hayajakaa poa kabisa, na kwa namna hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama bado hajakaa vizuri na Tanasha Donna Oketch, na hii inaashiria kabisa kwamba labda pengine hawapendani. Lakini sasa unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na NJ ni kama wanafahamu, yaani wanaelewana vizuri kabisa. Tanasha pamoja na Diamond wanaelewana vizuri kabisa, lakini tatizo ni kwamba Diamond Platnumz ni kama bado hajakubaliana na hilo usio la kumuoa Tanasha, na tunaona hadi aliweza kubadilisha dini, lakini kwa bahati mbaya haikwenda kama vile walivyokuwa wamepanga. Mipango ilikuwa mingi, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana. NJ amekuwa sasa hivi anaenda shule na tunaona hata kuna baadhi ya video na picha zikimuonyesha akiwa amefika shuleni, lakini pia tunaona mwezi mtukufu wa Ramadhani Tanasha akaona ikawe heri na ikawe kabisa ni kwa namna moja ama nyingine iwe nzuri kabisa kwa upande wa Diamond, na kwa namna moja ama nyingine pengine anaweza kwa namna moja ama nyingine anaweza akampeleka mtoto wake kwa Diamond, na hivyo inawezekana kabisa kwamba penzi likarudi kama zamani, au sio? Na hivyo inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz pengine mambo yanaweza yakawa mazuri. Lakini sasa kwa upande mwingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kama bado ana kinyongo na Tanasha, haijajulikana amemfanya kitu gani, au sio? Na pengine labda kuna kosa ambalo lilifanyika, lakini inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine wakasameheana na wakaacha vinyongo na visasi, na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawafanya wakarudiana kama zamani. Kwa hiyo NJ amefurahi sana kumwona babake na anafahamu vitu ambavyo vinaendelea, anamjua ni baba huyu ni mama. Kwa hiyo kwa muda mrefu na kiu yake kubwa ni kumuona babake. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza kudondosha hapo maoni katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.